Bwana, baada ya usajili wa Allan Okello kutoka ndani ya klabu ya Vipers kuja ndani ya klabu ya Yanga kukamilika na kutangazwa tayari bwana, nyota ameshakwisha kuanza mazoezi, yani haina kuchelewa. Tayari Allan Okello ameshaanza mazoezi na uzi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo Allan Okello mmoja kati ya nyota ambaye tayari mara baada ya kutambulishwa tayari amesha kwisha kuianza majukumu ndani ya klabu ya Yanga. Kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga ameweka picha za Allan Okello akifanya mazoezi akiwa na jezi ya klabu ya Yanga, na Yanga kupitia kwenye ukurasa huo bwana wakasindikiza na maneno yanayosomeka kwamba siku ya kwanza Starboy kazini, ndicho ambacho Yanga walikiandika bwana. Starboy tayari ameshakwisha kuwasili ndani ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo kinachosubiriwa tu ni kuanza majukumu yake ndani ya kikosi hicho kipya. Sasa mara baada ya Yanga kuachia picha hizo, Allan Okello akiwa anafanya mazoezi na jezi za klabu ya Yanga, kwa maana ya tayari ameshakwisha kuungana na klabu ya Yanga na tayari Yanga ameshakwisha kumpokea. Huyu anasema kupitia kwenye ukurasa wa Instagram, nimeona baadhi ya comment baada ya Allan Okello kuwa tayari ameshakwisha kutoa ndani ya klabu ya Yanga na tayari ameshakwisha kuanza mazoezi. Huyu anasema mimi huu mwaka nataka tu like za Balla Conte. Anasema my baby wow very handsome. Anasema dogo wetu huyo. Mwingine anasema wachawi hai dogo kaja na kinga yake mkononi. Mwingine anasema Mungu mkinge huyu dogo na wale machangudoa da. Anasema bebi wangu jamani. Mwingine anasema huyu alikuwa mchezaji wetu kabisa, sijui Simba tunafeli wapi. Anasema Starboy na kutabiria makubwa CAF kwa muda mfupi. Mwingine anasema Starboy. Anasema oya we uzi umempendeza sana. Anasema like za Starboy nazikusanya hapa. Anasema kazi imeanza. Anasema karibu timu la makombe Starboy. Anasema Starboy Messi mweusi. Anasema sasa hivi kukosa game ya Yanga ni kujidhulumu mwenyewe na nafsi yako. Mwingine anasema karibu sana Starboy ndani ya klabu ya Yanga. Mwingine anasema mtu kazi. Mwingine anasema Starboy Messi mweusi. Mwingine anasema kama Michael Olise Okello asipologwa basi ndiye MVP wa ligi yetu. Mwingine anasema una sawa. Mwingine anasema kumeweza kuchangamka. Mwingine anasema kazini kwetu nasikia mtoto kaulizia tunacheza nao lini, anataka naye alambe utamu. Kusema kwa hiyo huyu amebeba kombe mara baada ya utambulisho tena bila hata kucheza. Huyu anasema kwamba kwa hiyo Allan Okello atakuwa amebeba lile kombe la Mapinduzi hata bila kucheza. Anasema mapema tu kazini. Msema apewe jezi nambari 11. Sawa. Tunafahamu jezi ya namba 11 ni Celestine Konde ambaye anaivaa. Kwa hiyo pia ni moja kati ya jambo ambalo tunalisubiria kuliona. Allan Okello ndani ya klabu ya Vipers alikuwa anavalia jezi nambari 10. Ndani ya klabu ya Yanga jezi nambari 10 inavaliwa na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo tunasubiri kuona Allan Okello atapewa jezi nambari ngapi. Tunasema huyu mchezaji kweli haswa tena na atawasumbua sana wapinzani. Tunasema karibu kwenye makombe upendo, ukifanya vizuri unapewa hadi mke Yanga bwana. Mnasema huyu ni wangu wa Tanzania. Sawa. Mnasema dogo kaja na kinga ya UTI kaiva mkononi. Mnasema ataimba sana huyu. Mnasema ataimbwa sana huyu. Mnasema kwa sisi kwani sisi nao lini? Kusema kazini kwake kuna kazi. Mnasema tunaosubiri kuona apewe jezi namba ngapi tujuane. Yes, nimezungumza hilo jambo kwamba moja kati ya jambo ambalo linasubiriwa ni kuona Allan Okello anapewa jezi nambari ngapi. Like za Star Boys kai hapa. Nimesema hamkomi tu, mmesahau mliomposti kila siku sasa na kila gazeti aliandika jina lake tukamsoma mpaka gazeti la Juma. Sasa hivi mnafikiria kumtoa kwa mkopo. Sema bwana mdogo ameshaanza kung'aa. Umesema tunaoamini kumuona Allan Okello uwanjani hata kesho akiwa na uzi wa Jangwani, tujuane hapa wananchi. Umesema chama muhimu kakimbize sawa. Sema Okello hakikisha unayanyanyua sana makombe ili ujenge misuli ya sawa. Huyu anasema Okello hakikisha unanyanyua sana dumbeli ili ujenge misuli ya mikono kwa kuwa wachezaji wenzako wanaozembea mazoezi hayo hupata tabu sana hapo Yanga, kwani makombe ni mengi mpaka muda wote wa makwapa yanauma. Mwingine anasema kwani sisi nao lini? Amesema in Okello we trust. Amesema jezi ya Yanga sawa. Amesema mkosi unaokutesa sawa. Mwingine anasema afu yupi ni star boy kwenye ligi yetu? Sema last born wa watu huyu. Amesema sawa. Mwingine anasema Mbona kama Djigui Diarra hatumuoni akifanya mazoezi au amepita naye juu kwa juu? Amesema mtamuua Rastborn na mazoezi. Sema huyu dogo tunamwombea sana wasije mloga tu, boli analijua sana huyu dogo. Amesema mnaomkubali Okello like hapa. Mna Star Boy and Allan Okello. Mnasema oya Yanga watu hatari, watu wapadi. Sema Rodrigo wa Yanga. Mnasema balaa jingine hili ndani ya NBC. Mnasema hakuna timu yenye Star Boy tofauti na Yanga bwana, hapo tumewapiga kitu kizito. Mnasema nasikia upande wa pili wamekaa headline lile konga la Sergeant Baka. Nasikia upande wa pili wameweka headline lile konga la Sergeant Baka, ligi ikianza utasikia Mangungu utuachie timu yetu. Umesema the boy from Uganda Star Boy. Umesema aje afanye kazi sio kushinda. Sawa bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga mara baada ya Yanga kuachia picha zikimwonyesha Allan Okello akiwa anafanya mazoezi na timu hiyo. Tunafahamu kwamba usajili wa Allan Okello unakuwa ni usajili wa tatu kwa Yanga mara baada ya Emmanuel Mwanengo, wakafuata Mohamed Kamara Damaro ambaye ametoka Singida Black Stars. Mwanengo ametokea ndani ya klabu ya TRA. Allan Okello anatokea ndani ya klabu ya Vipers. Kwa hiyo ni usajili wa tatu Yanga kukamilisha kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni kuona pengine kama kuna nyota mwingine ambaye atatambulishwa ndani ya klabu hiyo, japo kuna tetesi ama taarifa kwamba bado usajili wa Laurindo Derison maarufu kama Dep Rea kutoka Angola unatajwa kwamba muda wote utakamilika na Yanga atamtambulisha Dep. Kwa sasa Yanga tayari ameshakwisha kukamilisha usajili wa nyota wa tatu kama ambavyo nimekujuza, Emmanuel Mwanengo, lakini pia Mohamed Damaro Kamara pamoja na Allan Okello. Kwa hiyo unaofuata mwingine tutajuzana pia, lakini tetesi ni kwamba Dep muda wowote atatambulishwa ndani ya klabu ya Yanga. Tayari Yanga wamekamilisha ile michuano ya Mapinduzi Cup kwa kuibuka kwa mabingwa, na sasa kinachofuata ni kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Ahly, mchezo ambao utapigwa tarehe 23 mwezi Januari. Lakini tarehe 19 Yanga wanarudi mzigoni kwa maana ya ligi ya NBC. Yanga bwana watacheza tarehe 19 dhidi ya Mashujaa. Kwa baada ya Mashujaa tarehe 19 Yanga wataelekea moja kwa moja Cairo Misri kwa ajili ya mchezo dhidi ya Al Ahly, mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Kwa hiyo ratiba ya Yanga iko hivyo mara kutoka huko visiwani Zanzibar ambako walikuwa wanashiriki michuano ya Mapinduzi Cup, moja kati ya michuano ambayo Yanga ndio ambao wamekuwa mabingwa michuano hiyo, na ni moja kati ya ishara nzuri pengine kuelekea kwenye.